Lakini wewe ukishindwa kuushikilia moto huu, Mungu aweza kuokoa kwa njia nyingine, aweza kuokoa kwa njia nyingine. Haifika mahala kwa kweli, mimi hotuba ile sikutaka hata kuisikiliza. Baadaye nikakuta anasema kazi iendelee.
Amen.
Na wakati huko nyuma nimesema hakuna kazi itakayoendelea mpango wa korona ukikaribishwa. Hakuna kazi, kwa sababu hapa nyuma korona haikukaribishwa, mzee alipita, lakini ingia ofisi yoyote kupata huduma ilikuwa changamoto. Mara uuziwe barakoa kwa bei kubwa, kwa bei kila mtu anayotaka, mara uambiwe huko ndani usiingie, mara uambiwe hapa nje hamtakiwi kuwepo, mara ndugu, korona haikukaribishwa. Nchi zilizokaribisha korona watu wanalia, watu hawafi kwa korona, wanakufa kwa mpango wa korona. Mpango wa korona unaua watu, wanateseka, vitu vimepanda bei. Wewe mfano mfanyabiashara kukata passport, kugonga passport kuingia hapa Zambia, hiyo passport anaenda kufika Zambia kwa hongo zaidi ya 500,000 shilingi. Ni mfanyabiashara anaenda kufika kwa hongo zaidi ya 500,000. Wengine amenyang'anya dola 2,000 na maskari amenyang'anya, kwa sababu ilikuwa tu ni mwendo wa kukagua, kusachi, kusachi, kwa sababu korona inasababisha vurugu. Kwenda kufika Zambia ni 500,000. Kila gari inaposimamishwa rushwa, kuna korona, kama sivyo rudi Tanzania, kama sivyo. Kwa hiyo mtu anatoa rushwa 500,000, hela ya kwao sawa na laki 50 ya huko. Anafika Kapiri rushwa, anafika hapa rushwa. Huyu mfanyabiashara hizi hela zote anaenda kufidia kwa watu wao, hizi hela zote hizi. Hizi mfanyabiashara ni mtu hawezi kusafiri hiyo safari ya hatari mbaya kiasi hicho. Halafu kwa sasa Kenya wamezuia mahindi kupita boda, yanapita njia za panya, yanaenda kuumiza watu wao. Sasa hivyo ni vitu vya kutoka Tanzania kwenda kwenye nchi zao, kwao mle mle. Watu wanalia, watu wanalia, watu wanalia, watu wanalia. Corona, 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 corona yenyewe, corona yenyewe sio ugonjwa, ni mpango wa kuua. Corona sio ugonjwa, kwa sababu watu kwenye wazungu, kuna watu wamewashikisha mzigo wa kutosha ili wasimamie zoezi la watu wao kufa. Nikasema Mungu unatisha. Baada ya kuona Samia kapita tu kushoto, utafikiri korona haioni, kapita kushoto, kapita kwingine. Nikasema umetupa nafasi nyingine tena ya kuisukuma mbali kuliko ilipokuwa imesogea. Wametaka wenyewe. Hamna jinsi.
Aweza kutuokoa, hata asipotuokoa, bado atabaki kuwa Mungu. Aweza kutuokoa, Yake. Sasa juu ya maisha yako utaamuliwa na wataalamu na kila watakalosema, hakuna wa kupinga, hakuna cha ninamu cha Mungu, hakuna cha sayansi ilishindwa kuondoa matatizo mengi. Sasa ni mwendo wa mli mmoja. Wanasema, munasema Mungu hashindwi, lakini mbona munakufa? Utadhani sayansi yao, watu wao ndo hawafi. Mungu hashindwi, hata tukifa wote tunamtumaini, bado anabaki kuwaweza kuokoa.
Baba zetu wengi waliofanya Biblia iwe na ushindi walikufa na wengine vifo vya aibu au ubaya, lakini bado waliosalia wanaendelea kusema Mungu aweza kuokoa. Mungu aweza kuokoa. Hakuna kazi ambayo wanamtegemea hawezi kufa. Wanaonekana kama ni aibu, lakini bado Mungu aweza kuokoa. Aliyetuponya kuliko sayansi. Tutamtegemea hata tukifa wote tunaomtumaini, tunarudi ni kwake. Hakuna mtu utakayekaa milele hapa. Shabikia chochote, furahia mateso na maumivu ambayo watu wa Mungu tutayapitia kwa kitambo. Haleluya. Kama hamuna makusudi mengine katika vitu mnavyosema kujikinga, kuna shida gani kulazimisha wengine badala ya wewe kujikinga mwenyewe? Ukijikinga unaogopa nini tena? Kwa yule ambaye hajajikinga, mjue tu kuna jambo lingine nyuma ya hicho munaita kujikinga. Najua ndio wakati ulioonywa na Roho kwamba itatokea dhiki ambayo kabla yake haijakuwepo. Sasa unasikia
Stakabadhi ya nchi imeanza hiyo.
kupunguza